Na mtazamaji, taarifa hii ni ngeni na ina maswala ambayo pengine yataibuka, lakini kwamba huenda taifa la Kenya likaanza kuhifadhi viungo muhimu kutoka kwa binadamu na kupandikiza kwa wagonjwa wengine ili kukidhi mahitaji ya viungo kama figo, maini na moyo.
Na mswada huo kwa sasa unafanyiwa ukarabati na unatazamiwa kufikishwa bungeni mwishoni mwa mwaka huu.
Na Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Ni katika kongamano la siku 4 la madaktari wa figo lililokamilika Jumamosi hii kaunti ya Mombasa, ambapo wajumbe zaidi ya 400 wamependekeza Kenya kujiunga na mataifa mengine katika safari ya kuhifadhi viungo muhimu kama vile figo kwa manufaa ya wagonjwa.
We have to find a way of starting to get kidneys and other organs from people who have died.
Many of our donors are unhealthy. We also have diseases that are running in families that precludes some people from donating.
Halmashauri ya tishu na kupandikiza kwa viungo nchini imedokeza kuwa imeanza kubuni sheria ya kufanikisha hoja hiyo.
The facilities, which hospital and what kind of hospital can do a transplant and can transplant an organ from one human being to another.
There are people who unfortunately will be brain dead for whatever reason. Maybe they have got a massive stroke, or maybe they have gotten a road traffic accident.
Ni vipi tutapeana kwa wale wanaohitaji? Tutajuaje ni upi tutapea? Na kama tuko na watu watatu na kiungo ni kimoja, tutajua tutapea nani na tuache nani.
Kulingana na halmashauri hiyo, walengwa katika mpango huo mpya ni wale ambao wamehusika kwenye ajali.
Once doctors make a diagnosis of brain death, and the person who is brain dead has got healthy organs, then such organs should then be brought forward or be transplanted on a living person.
Can we educate Kenyans better? Can we get Kenyans to be able to come out and become ambassadors for donation?
Mswada huo unatazamiwa kuwekwa paruanja mwezi Desemba, ukiangazia hospitali zitakazohusika na utoaji na kuhifadhi figo na viungo muhimu kutoka kwa binadamu kabla ya marehemu kuzikwa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.
Naam, tutasubiri tuangalie wabunge watakavyokuwa wanalizungumzia hilo swala, maanake lina pande mbili. Kwa wale ambao ni wagonjwa wanatutizama.